Lakini ili mradi hawajui kufaidika na uwepo wa Yesu, walianza kupiga kelele kwa sababu maji yalianza kujaa yakawazidi, wakawa kwenye hatari ya kuzama. Bwana hujali ya kwamba tunafanyaje? Tunaangamia. Kwa hiyo ni uwepo wa Yesu, tena ni pamoja nao, sio mbinguni, sio uwepo wa Mungu mbinguni, ni Yesu pamoja nao physically. Lakini kwa sababu hawajui namna ya kufaidika naye, maisha yalikuwa magumu, wakawa kwenye hatari ya kuzama. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi waliookoka. Unaweza ukalala njaa wakati Bwana ni mchungaji wako na utapungukiwa na kitu. Wana simba hutindikiwa huona njaa, lakini wale wa mchao watahitaji na unahitaji. Na koti maandiko yote, sitapungukiwa na kitu. Oh, na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji, na unauhitaji na hujajazwa. Alafu aina ya tatu inaitwa Shekinah glory. Shekinah ambayo ndio hiyo uwepo wa Mungu unaoshikika, uwepo wa Mungu ambao uhitaji kuongea sana, kusema ninao. Ni uwepo wa Mungu ambao ni overflow. His presence is tangible and is overflowing. Uwepo wa Mungu ulioko kwenye sanduku la agano, walipolibeba wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagoni, mungu wa Ekron kule, mungu wa Filisti kule Ekron. Maandiko yanasema uwepo wa Mungu ulianza kufanya vurugu. Hakuwa na mtu anasema sasa Bwana jipiganie, Bwana jitetee, onekana mfalme, ingilia kati, Mungu umedhalilishwa. No, hakuna aliyekuwa anaomba, lakini uwepo wa Mungu ulianza kufanya tukio moja moja. Cha kwanza alikuta Dagoni kapiga magoti, karara kapiga, kasujudu. Lisanamu la Dagoni limestaarabika kiasi gani kuja kusujudu mbele za Mungu za uwepo wa Mungu halisi. Hakuna aliyejua. Wakafikiri ni utani. Kesho wakarudisha, wakakuta kichwa kimekatika. Wakasema sasa hii ni shida, inabidi tuliondoe hapa, ili jamani ni tatizo. Uwepo wa Mungu. Huo ni uwepo wa Mungu ambao unajitetea, unazungumza. The anointing of God, the presence of God that speaks on itself. Uhitaji maneno mengi. Kwa mfano Yesu alipokuja kumkamata, acha nikupe tu mfano halisi huo. Yesu alipokuja kukamatwa, akawauliza mnatafuta nani? Akajibuje? Akasema ni mimi. Aliposema ni mimi, nini kilifuata? Wakaanguka chini, wakaangushwa na uwepo wa Mungu uliozidi. Mara ya pili, mnamtafuta nani? Yesu. Mimi. Pu. Ikabidi sasa apunguze kidogo. Sasa nawaruhusu mnikamate. Nitafanya maana tofauti na hapa mtanikamata. Huo ndio uwepo wa Mungu ambao mimi nautaka. Yaani mpaka wewe unajua kabisa kwamba huyu mtu ana Mungu. Yaani sihitaji kutumia nguvu. Unajua hiyo nguvu ndio ambayo inaweza ikakulinda wewe binti. Mtu anachokiona kwako ni kutafuta ushauri na sio kutongoza. Ni mzuri wa sura lakini hapati wazo la kutongoza. Anachoona hekima, hekima ni shauri. Ni shauri, nina shida hii. Yaani baada ya kuona kwamba una sura nzuri, ni mrembo, wengine wanasema yani unajua tunasumbuliwa, tunatongozwa, tunahangaishwa. Ya, ni kwa sababu ndo anachokiona. Anachokiona ni possibility ya kwamba kutongoza unaweza ukakubali. Ndo anachokiona. Kwa hiyo wala sio kosa lake, ni kosa la uwepo wa Mungu ni mdogo. Siku hizi watu wameharibika hadi wanawake wanawatongoza wenye ndoa bila kujali pete. Ndio alichokiona, anaona kabisa ni mke wa mtu lakini nikikaza anaweza akaeleweka. Kwa hiyo sasa ni kwa sababu na kuna mtu mwingine mtu wewe mwenyewe unafahamu. Kuna mtu mwingine ukimuona yani unaona hekima tu. Dada samahani shauri. Kwa hiyo sasa utachagua uwe kundi lipi? Wanaosumbuliwa, wanaohitajika. Ai, uwepo wa Mungu. Hiyo ni prayer point yangu. Nataka ifike mahali ambako niwe nasikia story. Kuna watu wanasumbuaga watumishi wa Mungu. Mimi ni story. Kiniona unaweza kufikiri kwamba labda ni mdogo wake na Roho Mtakatifu. Ndio nachotaka. Yaani nataka ifike hivyo. Mpaka mtu hawezi kutazama usoni, kumwangalia usoni anageuka anaangalia kwingine. Ndio pastor, ndio, amen. Amen, yeah. Sio kwamba ana pepo, hawezi kuangalia. Ndivyo ninavyotaka na ndivyo nilivyodhamiria. Aha, Matendo ya Mitume 10:38. Hiyo Yesu alikuwa nayo, ambaye ilikuwa inafanya pepo anaanza kupiga kelele kabla hajafika. Tuna nini na wewe wakati hajaanza hata maombi? Wewe unaweza kufanya hata maombi alafu kumbe mtu alikuwa na pepo mwaka mzima mnaomba naye maombi. Alafu mwingine anakuja anasema Baba nalibariki jina lako. Bu. Kumbe alikuwa na pepo. Ndio mnashtuka. Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi ambavyo Mungu alimtia Mafuta kwa roho na nguvu. Akazunguka huku na huku akitenda mema na kuponya wote walio na ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja. Mungu alikuwa pamoja naye. Sema Mungu alikuwa pamoja naye. Hiyo ndo naipenda hiyo. Ilikuwa dhahiri mpaka ikafika mahali hahitaji kusema. Yohana 3:1-2. Yohana 3:1-2. Nikodemo alimfuata Yesu usiku. Akamwambia, Mwalimu mwema, tunajua kwamba umetoka kwa Mungu, kwa kuwa hakuna mtu awezaye kufanya hayo unayofanya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Cha kwanza alisema tunajua umetoka kwa Mungu, sio tunajua umetoka Nazareti. Hakuna watu waliacha kumdefine Yesu kama raia wa kawaida, wamdefine kwa alikotoka. Ukianza kusikia watu wanasema yule mchungaji Muhaya, tayari umepoteza relevance. Maandiko yanasema alitokea mtu jina lake Yohana. Alitokea mtu ametoka kwa Mungu jina lake Yohana. A man from God, not a man from your. Ukiona watu wanaanza kudefine hivyo, ya yule sasa atakuwa Msukuma eti au ni Mchaga. Mchungaji yule mchungaji ni Mchaga eh? Mweupe mweupe atakuwa Mchaga. Ukiona hivi, you brother, you are alone. No God, no presence. Yaani ukiongea watu wanasikia lafudhi ya kwenu, unasema utakuwa mwaya kaka. Yaani walichoona ni mwaya, sio utakuwa umejaa Roho Mtakatifu. Tupate wapi mtu kama huyo ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Anayesema hivyo ni mpagani Farao. Imagine. Farao ambaye yeye mwenyewe Roho Mtakatifu hana, lakini anajua wenye Roho Mtakatifu. Ndio kitu ambacho tunakisema sasa. Haya ndio mambo unapaswa kuomba, overflow in prayer. Nyingine unaweza kuongeza Kutoka 33:16 hadi 19. Kutoka 33:16 hadi 19, ambayo ni Musa aligoma akasema, uwepo wako, uso wako usipokwenda na mimi usitutoe hapa. Kama uso wako hauendi na sisi usitutoe hapa. Mungu akasema nitatuma malaika. Akasema nani anataka malaika? Wengi hapo nasema hata ukipata nafasi ukafunguliwa macho kuona malaika unakwenda na wewe unashangilia. Musa alikataa malaika, anataka Mungu. Mungu aende nao. Na Mungu akamhakikishia akasema, kweli uso wangu utakwenda na ninyi na nitawapa raha. Unaona? Kuna raha ambayo inapatikana kwa sababu una Mungu tu, na sio unahisi una Mungu au unakiri una Mungu au unaamini moyoni una Mungu. Unajua na mazingira yote yanalazimika kukutii kwa sababu Mungu yuko na wewe. Hiyo ndio prayer point yangu ya tatu naiomba. Mimi naona watu waandiki sio wanajiamini nini. Jambo la nne ni neema iliyozidi. Mimi siombi neema, ninaomba neema. Kila mtu anayo, hadi watenda dhambi wanayo. Neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefunuliwa. Hiyo kila mtu anayo. Common grace. Ah, no. Mimi sina. Ya hivyo sitaki. Mimi nina kitu kinaitwa neema iliyofanyaje? Iliyozidi. Yakobo 4:6. Kwa maana hutujalia sisi neema iliyozidi. Ayayaya. Yakobo 4:6. Ya pili iko andiko lingine Timotheo wa kwanza 1:14. Abundance of grace. 1 Timothy chapter 1:14. Abundance of grace. Yohana 1:16-17. Katika utimilifu wake Yesu, sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema iliyopandiliana. Neema iliyobeba nyingine. Sio neema tu, neema iliyombeba neema. Maana mmoja akiferi wa pili anafanya kazi. Yohana 1:16. Hiyo ndio neema iliyozidi. Wakorintho wa kwanza 15:9 hadi 11. Alafu mtu anakuja kusema mchungaji amemaliza kwa kuchelewa. Kweli? Neema iliyozidi. Korintho wa kwanza 15:9 hadi 11. Neno la Mungu, Paulo anaeleza kwamba yeye aliye mdogo katika mitume, ambaye hana vigezo, hakustahili, anasema nimekuwa mkubwa kuliko wale wenye vigezo. Kwa nini? Sio mimi bali neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Kuna neema ya Mungu ya kufanya wasiokuwa na qualification qualify kuliko wenye qualification. Mfano mdogo, huwa naambia watu, mimi kwetu hakujawahi kuwa na mchungaji hata wa bahati mbaya kwenye ukoo wetu wa Kabigumila, hakuna. Mimi ndo mchungaji wa kwanza, na kutokea kwangu watatoka makumi ya wachungaji. Kila mtu atamani kuwa mchungaji. Hiyo ndio neema iliyozidi, maana yake kuanzia kwenye zero mpaka unakuwa muasisi wa mema. Unaweza kuongeza na hiyo Mwanzo 6:8, Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Alafu neema hii nyingine nayo unaweza kuongeza ni maalum kwa ajili ya utajiri. Wakorintho wa pili 8:9. Wakorintho wa pili 8:9. Mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye hapo mwanzo alikuwa tajiri akakubali kufanyika maskini kwa ajili yenu, ili ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa nini? Kwa maskini wake. Hii ni neema ya kutajirisha.
Kwa hiyo ni neema iliyozidi lazima ikave maeneo yote. Kwa mfano mimi prayer point ya tano ambayo najiombea ni usemi. Najiombea ubora katika usemi, eloquence of speech. Mimi najiombea kwa sababu mimi mradi wangu mmoja wapo wa maisha ni kuongea. Yaani kazi yangu kubwa ni kuongea. Kwa hiyo Bwana akinijalia kuwa na usemi. Paulo alikuwa anasema tuombeeni ndugu zangu ili tuwe na nini? Na usemi, tupate kuwa na usemi. Usemi. Nisikilize, kuna watu ukianza kuongea tu wanakuambia ishia hapo, hakuna hicho kitu unachotaka. Una shida ya usemi. Na kuna mwingine akianza kuongea anasema endelea, endelea. Yes, yes. Na hiyo basi haina haja. Hakuna haja kuendelea. Utataka shilingi ngapi mshahara? Ndio hiyo ambayo tunasema ni ulimi ambao hakuna mtu anaweza kufanyaje akashindana nao. Sasa unapaswa kuwa na hiyo neema kwenye ulimi wako. Maneno yenu na yajae neema siku zote. Si mnajua kusikia maneno kama hey, yani kumbe kuna maneno yaliyojaa neema. Sehemu nyingine anasema wakayastaajabia maneno yaliyojaa neema yaliyokuwa yakitoka katika kinywa chake. Wakayastaajabia maneno ya nani? Ya Yesu yaliyokuwa yamejaa neema. Kwa hiyo sio kila mtu. Sehemu nyingine anasema wakashangaa kwa kuwa alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, si kama Mafarisayo wao. Kwa hiyo kuna neema katika eneo la kuongea. Nimekwambia kuna mtu anaweza asiwe na hela lakini akaongea akapewa biashara ya hela. Hujawahi kusikia Isaya 55:1? Isaya 55:1 inasema njoni kwangu mnunue bila fedha. Nunue bila fedha. Kuna mtu akianza kuongea ananunua. Anakuja kwenye kiwanja kama hiki anauza bei gani? Milioni 30. Anasema ndio sina, lakini nafikiri kiwanja ni cha kwangu, baba usimuuzie mtu. Alafu anakuambia wewe unaweza kiasi gani? Kwa kweli sina hela, lakini nafikiri labda 100,000 kila mwezi. Kwenye milioni 30 100,000 kila mwezi. Sasa basi leta karatasi tuandikishane, utakuwa unaleta 100,000 kila mwezi. Kiwanja cha milioni 30. Wakati kuna watu wanakuja na milioni 10 anawakataa. Lakini ukishaongea basi ndio imetoka. Hiyo najiombea. Yaani ifike mahali ambako nikiongea kama alivyokuja Nelson kwa Yesu kwa sababu amenisikia. Huenda ni injili ameshasikia mara nyingi. Hadi anaitwa Nelson maana yake ni Mkristo. Ameshasikia mikutano mingi. Lakini akinisikia sasa ndio unachokiomba, sio kwenye injili tu, kila eneo. Nikianza kumpa mtu mpango nilionao wa kufanya vitu fulani labda vya kihuduma, hata kama alikuwa na hela ya mwisho anajisikia kunibariki nayo nikafanya kazi ya Mungu. Au nahitaji, nasema nilikuwa na uhitaji wa gari ya milioni 30. Gari gani ulikuwa unataka mtumishi? Nilikuwa nataka hata kama ni used cruiser hivi au pickup nzuri Toyota. Ninayo nyumbani, unaweza ukawa unatumia tu. Yeah. Kabisa. Oh, haya mambo yapo jamani, watu wananunua bila fedha. Hivi hujawahi kuona kuna watu hata ukienda kwa mganga kuna neema ya kipepo kwenye eneo la ulimi. Kuna mtu anaweza akachanjwa ulimi, kila atakachoongea hamwezi kukataa. Akiongea na mwanamke akatai. Mimi nimeona watu ambao tumewafungua ambao walikuwa ni wazinzi, anakuambia alichanjwa ulimi, alipakwa dawa kwenye ulimi. Baada ya akiongea na mwanamke yote, hata kama anasema ana msimamo mkali, kama ana nguvu za Mungu, kwa heri. Baada ya tukio anasema kumbe mimi ni mke wa mtu, ndo anakumbuka. Huyu anasema mimi sikataliwi. Kuna watu wa hivyo. Au kesi mahakamani, akianza kuongea hakimu anaahirisha kesi, anampa matokeo. Yaani hakimu anasahau kama kuna mashahidi wengine, alichosema jambazi ndio ambacho anapitisha hicho hicho, yeye hivyo hivyo, unakosa nenda nyumbani. Sema useme. Nyie mnafikiri nini? Maisha yanaongozwa na ulimi. Hiyo ni ombi langu la tano. Ombi langu la sita ni maombi yangu kwa Mungu kwamba anisaidie kuendelea kuwa mtu wa maarifa, mtu wa maarifa. Kwa sababu maandiko yanasema mtu wa maarifa ana nguvu. Mtu wa hekima huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza. Mithali 24:3 hadi 5. Mithali 24:3. Kwa hiyo uwezo, maarifa yameficha uwezo wa ziada ambao hauna au kuzaliwa nao. Kwa Mungu akusaidie ukawa mtu unayependa maarifa, mtu wa vitabu, mtu wa video, mtu wa nini, hayo mavitu ambayo yanaongeza maarifa. Unajua ile ni roho. Maarifa ni roho kwa mujibu wa Isaya 11:2, roho ya hekima na ufahamu na maarifa. Roho ya maarifa ni mojawapo kati ya roho za Mungu. Kwa hiyo unapojiombea kuwa mtu wa roho wa maarifa, ile roho inakuingia.
Maarifa ndio ufunguo unaorahisisha maisha. Luka 11:52. Ole wenu.